Ni miezi 10 sasa imepita tangu Glady Welfare Organization imtembelee mtoto Hawa nyumbani kwao na kumfanya kuwa familia ya Glady Welfare Organization. Hawa ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto watatu ambao wanaishi na mama yao tu. Yaani namaanisha mama Hawa ni single mother.
Sikukuu ya Krismasi 2016, nikamwambia kama ndo wa kwanza mimi kuachwa katika ulimwengu huu, leo navunja sheria. Lakini kama kuna watu wanaachwa kila siku nawaona, naondoka, talaka yangu nikute hapo mlangoni.
Hawa ni mtoto mdogo ambaye amepitia mateso makali sana akiwa na umri mdogo, yaani namaanisha akiwa na miaka 3 tu.
Lakini akarudi naye nyumbani, kwa maelezo yake mwenyewe mtoto anasema mimi tulirudi nyumbani akaninunulia chai na vitumbua akanipa na kunifanya huku na huku na akaniziba mdomo. Mimi nikajikuta nimelala, najikuta kwa bibi nimelala. Kwa hiyo kama akajikuta kwa bibi amelala mpaka dakika hiyo itakuwa alikuwa amezimia mpaka muda huo. Na ukiangalia mama anakwambia alivyoamka yule mtoto alishikwa na haja ndogo. Ila kila akienda kujisaidia na kujikuta analia. We vipi? Analia na damu zinamtoka. Ikabidi watu wa periodi gani mtoto wa miaka 3? Mimi kwa njoo tukuangalie, kumwangalia nakuta hali yake ya sehemu zake za siri haziko sawa. Ikabidi wamuulize, wewe kakufanya nani? Kanifanya baba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kajibu hilo hilo. Cha msingi kwa uamuzi walikuwa wana kama kwenda polisi au kwenda wapi, wakanunua deto hii ya maji, wakanamchemshia na maji ya moto, wakawa wanamkanda. Hawajui kama ndani kwa ndani unaathirika.
Pamoja na changamoto alizozipitia Hawa, mama yake hakuwahi kukata tamaa wala hakumtelekeza mwanaye. Alihangaika huku na huku mpaka alipotufikia Glady Welfare Organization na kutueleza tatizo la mwanaye.
Au unahangaika nao mwenyewe kama unavyoona. Mwanangu amepitia changamoto ngumu sana. Kwanza alikuwa haja sehemu zake za siri zilikaa vibaya. Mashamnini mjiseme daktari kibofu kilivimba, mirija sijui imefanyaje. Yaani aliandikiwa operation. Mwenyewe Dagladi anajua. Nilikuwa nalia mimi Muhimbili, nalia mwanangu aliandikiwa operation mpaka kizazi kitolewe. Lakini yaani yule dada namshukuru kwa sababu hakukata tamaa. Kwa kung'ang'ania pale pale yule daktari asema inabidi atolewe kizazi ndio anapona huyu mtoto.
Na baada ya kubakwa aliachiwa maumivu makali sana na mateso makali ambayo hata mimi mtu mzima ningeyapata nisingeweza kuyahendo. Hawa alianza kutokwa na damu akiwa na umri wa miaka 3 mara tu baada ya kubakwa. Alikuwa akitokwa damu sehemu zake za nyuma na za mbele, ambapo nyuma alilawitiwa na mbele alibakwa.
Na mwanangu kiukweli hali yake ilikuwa ile haiko sawa. Wenzake wanacheza alikuwa peke yake amekaa kama hivi unavyoona watoto wengi wamecheza kule, abaki peke yake hapo amekaa tu amejinamia. Nauliza kwani huyu mwanangu anaumwa? Akasema wala haumwi, ila njoo kwanza utamuona mwenyewe. Mimi kufika pale kwenda kumchukua yule mtoto, kumuingiza ndani, kumwangalia. Yaani kakaangu, yaani naomba tu yaache kwanza. Mpaka kufikia hatua leo hivi mwanangu nikimwangalia kidogo na at least inaonekana vizuri. Mwanangu alikuwa angaliki kwa sehemu zake za siri wala kwa unini wake. Ni aliharibika. Hawakumpeleka hospitali ndani ya mwezi ule kwa sababu hospitali yoyote lazima watataka nini? PF3. Na PF3 kwa sababu mimi ndo mzazi. Ujue mzazi ni mzazi. Wanataka kujua mimi kwa vile pale mume wangu labda nitagari nitasema nitamhudumia hospitali mwenyewe kawaida walichokuwa nadhania wao. Lakini mimi swala lile la kukaa naye tena likawa halipo katika kichwa changu. Mimi mwenyewe nilivyorudi ulivyoniambia vile tu nikaongoza kituoni cha Maturubai pale Mbagala, nikaenda mwenyewe nikachukua karatasi vizuri nikamfuata. Na yule bwana mkubwa alipojua mimi nimeenda kwetu, alikuwa kashajiandaa kutoroka. Lakini ghafla Mwenyezi Mungu akajalia nikamkamata vizuri. Kumkamata kupelekwa kituoni, akaanza pale kesi, imeanza kesi, akachukuliwa dhamana mahakamani. Siku ya hukumu. Hukumu ile siku ya hukumu, mtuhumiwa na mdhamini wakatoroka. Hakimu akasemaje? Natoa karatasi ya kutafuta. Ni kweli alitoa karatasi baina kwetu sisi tu tukamtafuta na wao wenyewe polisi. Polisi kama unavyojua, mtu akitoroka wao hawatafuti simu yoyote.
Wanakaa ofisini kwao, wanaendelea kufanya mambo yao. Ila kwa mwenyewe mzazi na juhudi zangu kweli tulimkamata kwao huko Vipengele huko ndani ndani.
Lakini Glady Welfare tulimchukua Hawa, ambapo mama yake alitueleza mtoto anatakiwa kufanyiwa operation, atolewe kizazi ili aweze kusurvive katika maisha yake. Glady Welfare baada ya kumchukua tulihangaika naye huko na huko, ambapo kwanza tulimpeleka CCBRT na tukamwona daktari. Daktari alituambia kwa mapana zaidi juu ya Hawa, lakini alitueleza pia Hawa ni mdogo na anaweza kutumia dawa na akapona. Tukaanza matibabu ya Hawa mara moja baada ya kumwona daktari. Alipewa dawa za miezi 3. Baada ya kutumia zile dawa tulirudi tena hospitalini, tukamnunulia dawa nyingine za miezi 3. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa Hawa hatokwi na zile haja tena. Mwanzo alishindwa mpaka kwenda shule kwa kuwa wenzio walikuwa wakimcheka sana anapokuwa amejikojolea.
Alihukumiwa kifungo cha maisha. Nimemkamata huko Vipengele na mtuhumiwa akachukuliwa, kakamatwa mwezi wa sita 2018. Tarehe ndo siku, yani tarehe ishanitoka, lakini kwa mwezi wa Ramadhani chungu cha mwisho. Yani leo bado chungu cha mwisho, yani leo ndo mkamata, kesho chungu cha mwisho inayofuatia sikukuu. Yani ndio hivyo, mwezi wa sita ndo tulimkamata 2018. Tangu takia huu mwaka wa sita. Mwanangu sasa hivi ana miaka 9, ni darasa la 3 na anasoma. Mwanzo alikuwa anaenda shule hivyo, kina kwa mwalimu yule alikuwa anampiga mara kila saa kwenda chooni mpaka anajikojolea, wenzio wanamcheka, mwana akajikojolea leo. Mimi nikamwambia mwalimu akiomba ruksa msalani mwache tu aende, huyu anauma. Maana sikumwambia akafanywa fulani au fulani fulani, hamna. Nikamwambia tu ana fistula huyu, mwache aende chooni. Ndo mpaka sasa hivi. Ila siku kuna siku mwalimu alimpiga sana mgongoni huko, alimpaka vimba vimba. Ikabidi niende kwa mwalimu mkuu nikamwambia, huyu mtoto jamani, msimpige kupitia hatua hii, huyu mbovu. Kama uko mgongoni kuna uti wa mgongo naambiwa umenini, si umelegea, maana yule daktari si alivyofanywa vile alivyolia, si ukafanyaje? Unampiga mgongoni. Akamwambia mimi sikujua, ndo maana nimempiga. Basi ndo nakwambia usimpige tena. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa mama Hawa alikuwa ni mtu wa kuhangaika tu na kushindwa kufanya biashara. Glady Welfare ilisimama na mama Hawa na kumpatia mtaji wa mama ntilie. Tunachoshukuru Mungu mpaka sasa mama Hawa kwa kuendesha ule mtaji wake ambao tulimpa ameweza kusomesha watoto wake watatu na maisha yanaendelea. Kwa mtaji mdogo tu tulompatia mama Hawa, analipa kodi, anasomesha watoto wake na wote wanakula. Hii ni Glady Welfare Organization. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.